Karibu mtazamaji katika kipindi chetu cha watoto kinachoenda kwa jina la Shangazi na Watoto ambacho kinakujia kila Jumamosi mwishoni mwa juma, ambapo unapata kuburudika, kufurahia na watoto, lakini kujifunza yale mengi ambayo watoto wanayafahamu. Na leo niko na watoto ambao wataenda kukuelimisha, kuburudika na wewe, lakini kufurahia zaidi. Uko nami Aunty Julie, lakini hii ni Simamia TV na siko peke yangu, nyuma ya kamera yuko Mwafrika. Mtoto unaitwa nani?
Naitwa Karen Michael.
Karen Michael. Okay, wewe unaitwa nani?
Christopher Imani.
Christopher Imani. Na wewe?
Shangwe Doto.
Shangwe Doto. Watoto leo wako na shangazi yao ambapo tutaenda kujua hawa watoto wanafahamu nini, wanatokea wapi, wanasomea nini, wanapenda nini na vitu vingi ambavyo vinawafurahisha na kuwaburudisha watoto hawa. Karen, wewe unapenda nini? Haya, unapenda chakula gani?
Chipsi.
Chipsi. Karen anapenda chipsi. Ehe, na wewe?
Chipsi.
Watoto wote wanapenda chipsi hawa wawili, lakini ngoja nijue huyu wa mwisho atakuwa labda anapenda kitu cha tofauti. Mtoto unapenda nini?
Pilau.
Ah, huyu mwenzetu anapenda pilau. Unapenda pilau nyama au pilau ipi?
Pilau kuku.
Ah, anapenda pilau kuku, vizuri sana. Ehe, Chris unasoma shule gani?
Shule ya msingi.
Shule ya msingi ipi? Kabanga, Mabawe au ipi?
Kabanga.
Unasoma shule ya msingi Kabanga. Na Karen?
Kabanga.
Na wewe mtoto?
Kabanga.
Kabanga. Watoto wote wanasoma shule ya msingi Kabanga, ila nadhani watakuwa wanasoma madarasa tofauti. Wewe unasoma darasa la ngapi?
La tatu.
La tatu. Na wewe?
La kwanza.
Ehe, na wewe?
La pili.
Haya, hapa tuna darasa la kwanza, la pili na darasa la tatu. Wewe Chris unapenda michezo gani?
Mpira.
Mpira, mpira wa miguu au wa kurusha kwa mikono?
Wa miguu.
Wa miguu. He, na wewe?
Wa mikono.
Wa mikono. Lede ya wasichana au wa kurusharusha tu?
Lede.
Haupendi kuchezea midoli?
Napenda.
Unapenda. Huwa unabeba midoli?
Ndio.
Haya, na wewe Karen? Unapenda michezo gani? Ya kubeba midoli au kucheza lede?
Midoli.
Midoli. Sawa. Wewe unampenda mwalimu gani, Chris?
Mwalimu Doda.
Mwalimu Dona anafundisha darasa la pili. Haya, sasa mtaniambia kila mtu anapenda wimbo gani, halafu tutaenda kuimba kwa pamoja ambao mnaimbaga shule. Kale unapenda wimbo gani? Mmejifunza wimbo gani darasani?
Mungu ibariki.
Mungu ibariki. Ehe, wewe wimbo gani unaupenda?
Maua.
Maua. Na wewe?
Maua.
Wewe maua huufahamu Karen?
Nafahamu.
Unaufahamu? Kwa hiyo nikiwapa nani maiki mnaniimbia wimbo wa maua. Haya, naanza na wewe. Hebu niimbie wimbo wa maua. Shika uniimbie. Shika kabisa maiki niimbie.
Nimeusahau.
Umeusahau? Akianzisha mmoja unaukumbuka. Haya, Chris anzisha. Imba, shika. Oh, usiogope, anzisha wimbo ehe.
Maua mazuri.
Piga makofi, piga makofi tuimbe pamoja ehe, twende na nyie muimbe. Si umeshakumbuka? Ehe, wanasemaje?
Maua mazuri yapendeza. Maua mazuri yapendeza. Ukiyatazama yanamerameta.
Hakuna hata limoja lisilopendeza. Unaimbaga hivyo? Umekumbuka? Sasa hapo mnakuwa mnazungumziaga maua gani? Wanawaletea na maua wakiwa wanawafundisha huo wimbo?
Ndio.
Maua yapi? Mekundu, ya kijani?
Mekundu.
Mekundu. Haya, wimbo gani mwingine Chris umejifunza darasani?
Mungu ibariki.
Mungu ibariki. Karen unaujua? Na wewe unaujua?
Ndio.
Kwani huo Mungu ibariki ni wimbo wa nini?
Wa kuheshimiwa.
Ni wimbo wa kuheshimiwa. Unaheshimiwa na nani? Na watu wote, si ndio? Haya, mwimbe wimbo wa Mungu ibariki eh? Haya, shika shika na wewe sasa tuimbe. Haya, anzisha.
Mungu ibariki Afrika.
Haya, moja, mbili, twende, wapige makofi wewe na kuheshimiwa. Ehe, imba.
Mungu ibariki Afrika. Wabariki viongozi wake. Heshima, umoja na amani. Hizi Wote.
Haya, vizuri sana. Jana ilikuwa siku ya Ijumaa. Nataka kila mtu aniambie alichojifunza. Chris, wewe ulijifunza nini?
Hesabu na mwandiko.
Hesabu na mwandiko. Hapa kwenye mwandiko uliandika nini ambacho mwalimu alikufundisha?
Za, ze, zi, zo, zu, fa, fe, fi, fo, fu, sa, se, si, so, su.
Hapo kwenye hesabu
Paka 1000.
mpaka 1000, mnahesabu 1 mpaka 1000. Hebu nihesabie 1 mpaka 20.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Vizuri sana. Mpigieni makofi. Mwambie hongera. Sema.
Imara.
Aha.
Wa.
Kumbe mnajua cha kusema eh? Sawa. Wewe jana umejifunza nini?
Mazingira ya shule.
Mazingira ya shule. Kwenye mazingira ya shule umejifunza vitu gani?
Mimea, maua, miti.
Mimea, maua na miti. Hamna kitu kingine kwenye mazingira ya shule?
Kuwa wasafi.
Kuwa wasafi. Hamjajifunza somo lingine darasani?
Kuwaheshimu wazazi.
Kuwaheshimu wazazi. Kwenye kuwaheshimu wazazi hapo mwalimu alisemaje?
Mwe mnaheshimu wazazi.
Akasema kwenye kusalimia.
Mnapiga magoti. Mnashika kichwani.
Aha, ndicho alichofundisha. Somo lingine, maana unasoma darasa la 3, si ndio? Mtakuwa mlijifunza masomo zaidi ya mawili. Lingine alifundishaje?
Maarifa.
Maarifa alikuwa mwalimu nani?
Mwalimu Eric.
Mwalimu Eric. Akasemaje kwenye maarifa ya jamii? Umesahau. Tukusomea au tukusamee kwa leo? Ukirudi Jumamosi utakuja unajua. Haya, wewe Kale unajifunza nini darasa la kwanza?
Maandiko na hesabu.
Mwandiko na hesabu. Kwenye mwandiko ulijifunza nini?
Ba, be, bi, bo, bo, ma, me, mi, mo, mo, za, zi, si, so, su, ga, ge, gi, go, gu.
Alafu kwenye hesabu ulijifunza nini? Ulichukua nini ukajumlisha na nini jana? Kwa umesahau? Haya, tusimsomee tumsamehe. Mnachagua tuhesabu ngapi mpaka ngapi kwa pamoja? Tuhesabu kuanzia ngapi mpaka ngapi?
30.
Mpaka ngapi?
1 mpaka 30.
1 mpaka 30. Na wewe?
40.
1 mpaka 40. Na wewe?
Mpaka 100.
Kala anasema mpaka 100. Sasa nitawachagulia. Wewe utahesabu 20 mpaka 30. 30 mpaka 40. Kale mtaanza 1 mpaka ngapi? Mpaka 10, kwa sababu ni darasa la kwanza. Au nikupe 40 mpaka 50? Unaweza? Hem, tuanze na wewe. Ukitoka kwenye 40 unaenda kwenye namba ngapi?
50.
50. Ah, unaanza 41, hesabu 41 mpaka 50.
41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49,
50. Haya, tumpigie makofi. Tumpigie makofi. Ehe.
Imara.
Wow, vizuri sana. Chris, nimekwambia unahesabu kuanzia 30 mpaka 40. Twende.
1, 2,
Yaani anzia 31 mpaka 40. Ehe.
31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39,
40. Tumpigie makofi na yeye. Ongera. Imara. Wow, ehe, na wewe nimekuchagulia kwa sababu ni darasa la 3. Wewe unahesabu 50 mpaka 60, si unaweza? Haya, hesabu sasa.
60.
50 mpaka 60, shika hapa. Haya, hesabu. Anzia 51.
51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60.
60. Tumpigieni makofi kwa pamoja. Ongera. Imara. Wow, haya tutarudia msemo wetu unasema Shangazi na watoto tunafurahi na kujifunza. Shangazi na watoto tunafurahi na kujifunza.
Na kujifunza.
Sema tena kwa sauti, shangazi na watoto
Tunafurahi kujifunza.
tunafurahi na kujifunza. Muongee nyote sasa, naweka hapa katikati. Shangazi na watoto tunafurahi na kujifunza.
Tunafurahi na kujifunza.
Vizuri sana. Sasa mtazamaji wetu, tuko mwishoni mwa kipindi chetu cha watoto. Leo tumekutana na watoto, tumeweza kuzungumza mengi, lakini tumefurahia, tumeimba. Siku nyingine tutacheza na kucheza, lakini kwa leo imetosha. Ulikuwa nami Aunty Julie, lakini nyuma ya kamera yuko Mwafrika, na hii ni Simamia TV. Endelea kufuatilia vipindi ambavyo vinaendelea ndani ya studio zetu.